Andika pointi hii. Ukiwa na mwanamke kila wakati wewe ndio unatuma meseji, yeye hakutumii, achana naye, huyo mwanamke hakupendi. Moja kitu cha msingi na kitu cha muhimu katika maisha yako ni muda. Una uhitaji mkubwa sana wa kuzingatia muda. Usipoteze muda mahali ambapo unaona uhitajiki. Unaona kabisa huyu mtu hana time na wewe, hana muda na wewe. Usipoteze muda. Muda ni kitu cha thamani sana. Unapokuwa unakipoteza, kuna sehemu ya maisha yako yanavurugika. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia ni muda. Kwa hiyo watu ambao hawakuthamini wapotezee, kaa nao mbali. Watu wanaokuthamini wafuate. Kwa hiyo mtu ambaye hakuthamini, hatambui thamani yako, ukagundua kuwa ana kitu ambacho wewe unakihitaji, unaweza ukaenda. Ukipata kile kitu unachokihitaji, achana naye, endelea na shughuli zako. Yaani wewe ni kama mchimba madini. Sio kwamba unapenda kuingia kwenye mashimo mle. Ukipata madini unachoropoka, unaendelea na shughuli zingine. Kwa hiyo ndivyo alivyokuwa maisha. Kwa hiyo ukigundua kwamba umekaa mahali watu hawakuthamini, lakini ndio wana vitu ambavyo unavihitaji, unakaa nao tu. Ukipata vile vitu unavyovihitaji, unapita hivi. Kwa hiyo kitu ni kitu cha msingi sana kwenye maisha. Kwa hiyo mwanamke ambaye hakuthamini, hakujali, hakuhitaji kwenye maisha yake, usijilazimishe kuwepo kwenye maisha yake. Wewe nenda zako, kaendelea na movement zingine, kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kufanya. Na wala usihangaike, usipambane kwa ajili ya kusababisha yeye aje kwenye maisha yako. Huo muda usiwe nao. Wewe pambana kwa ajili ya maisha yako. Pambana kwa ajili yako mwenyewe. Hujaja kupoteza muda kwenye ulimwengu, bali umekuja kufanya mambo yanayokuhusu na ulete mabadiliko katika maisha yako.